Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba kamili ya michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Ifahamike michuano hii tunaona ni michuano ambayo inavikutanisha vilabu kutoka mataifa mbalimbali. Kwa bahati nzuri tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba kunako michuano ya kombe la shirikisho msimu wa mwaka 2021 2022, klabu ya soka ya Simba iliweza kushiriki hatua ya makundi mpaka hatua ya robo fainali. Mara baada ya Simba kufanya hivyo, basi ikaweza kuisaidia nchi ya Tanzania kuendelea kujihakikishia nafasi ya kuingiza vilabu vinne katika michuano mikubwa ya CAF. Sasa kwa upande mwingine tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga pamoja na Simba ndizo ambazo zitakwenda kutuwakilisha katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, huku Azam pamoja na Geita Gold wao watakwenda kutuwakilisha katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jitihada zote hizi zimeweza kufanywa na miamba ya soka nchini Tanzania, Simba Sports Club. Kwa kufanya kwao vizuri, basi kumeweza kuifanya Tanzania kuingiza vilabu vingi katika michuano hii. E bwana, kama umeweza kukubaliana mchango ambao umefanywa na klabu ya soka ya Simba kuisaidia Tanzania kuingiza timu nne, basi kwa upande mwingine embu like video hii kisha tuende sawa. Ifahamike michuano ya klabu bingwa barani Afrika imepanga kuanza kutimua vumbi tarehe 9 mpaka tarehe 11 ya mwezi wa 9. Huo ni mchezo wa kwanza ambapo mchezo huu utakuwa ni preliminary round ya kwanza ile utakuchezwa mchezo huo. Lakini kwa upande wa mchezo wa pili utachezwa tarehe 16 mpaka Septemba ukiwa ni mchezo wa marudiano wa preliminary round. Na mara baada ya hapo utafuatia mchezo mwingine wa preliminary round 2 ambapo huu utachezwa tarehe 7 mpaka tarehe 9 Oktoba na tarehe 14 mpaka tarehe 16 Oktoba. Sasa kwa upande mwingine, ngoja tukatangazame klabu ya soka ya Yanga pamoja na Simba. Tunakwenda kutazama zaidi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, wao watakwenda kukutana na nani kuelekea katika michuano hii. Fahamu kwanza klabu ya soka ya Yanga wao watakwenda kuanzia preliminary round, yani watakwenda kuanzia hatua ya awali kwa upande wa Yanga. Hii ni kutokana na kutokuwa vizuri katika namba zile za viwango vya orodha za vilabu bora barani Afrika. Lakini kwa upande wa Simba, wao katika orodha ya vilabu bora barani Afrika wapo nambari 13, na kama wapo nambari 13, klabu ya soka ya Simba wao watakwenda kuanzia raundi ya pili, yani second preliminary round, na atasubiria mshindi kutoka first preliminary round, yani Simba yeye atasubiria mshindi kutoka katika raundi ya kwanza, atakwenda kukutana na Simba katika second preliminary level. Faida moja hapo ambayo Simba atakwenda kuipata katika hii raundi ya kuanzia raundi ya pili basi ni hii hapa ifuatavyo. Katika msimu wa mwaka 2021 2022 tuliweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba iliweza kutolewa na Jwaneng Galaxy ya Botswana, na mara baada ya Simba kutolewa klabu bingwa wakaweza kupelekwa moja kwa moja kwenda kucheza mchujo na Red Arrows ya Zambia ili kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, na Simba akafanikiwa hivyo, ndio maana akaweza kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga, na ili kufikia level inabidi ashinde mchezo wake wa kwanza wa preliminary round. Akishashinda atakwenda mchezo wa pili na Simba, na Yanga akifanya hivyo, kama akitolewa huko basi naye pia ataweza kupelekwa katika kucheza mchujo wa hatua ya makundi ya kombe lile la shirikisho. Lakini kwa upande mwingine kwa upande wa Tanzania tunaviombea vilabu hivi viweze kufanya vizuri, kwa sababu kufanya kwao vizuri ndipo Tanzania tunapopata nafasi ya uwakilishi wa vilabu vingi. Kwa hiyo michuano hii itaanza kutimua mvumbi tarehe 9 ya mwezi wa 9, na kwa upande wa Yanga mechi yao ya kwanza watacheza hivyo, na marudiano Yanga watacheza tarehe 16 mpaka tarehe 18 mwezi Septemba 2022. Lakini kwa upande wa Simba wao mechi yao ya kwanza kabisa watacheza tarehe 7 mpaka tarehe 9 mwezi Oktoba, na marudiano Simba atacheza tarehe 14 mpaka tarehe 16 Oktoba. Kwa hiyo Yanga naye pia akifanikiwa kuvuka raundi ya preliminary round, basi ataweza kusogea mbele na kwenda kucheza hiyo mechi kama Simba atakapokuwa anacheza. Sasa kwa upande mwingine Kwa sababu Yanga ndio timu ya kwanza ambayo inakwenda kuanza, ngoja tuangalie ni timu gani ambazo Yanga atakwenda kupangiwa nazo ama ni timu gani ambayo Yanga atakwenda kukutana nayo. Ifahamike klabu ya soka ya Yanga katika timu 11 ambazo atakwenda kupangiwa ni kama ifuatavyo. Mojawapo hapa lazima icheze na Yanga Sports Club. Timu ya kwanza ni Vipers, hawa ni mabingwa kutokea katika nchi ya Uganda. Viper United wanaweza kupangiwa kucheza na Yanga Sports Club, lakini Otoho ya Guinea pia nao wanaweza kupangiwa kucheza na Yanga, bila kusahau River United. River United kutokea Nigeria wanaweza kupangiwa kucheza na Yanga. Ikumbukwe msimu wa mwaka 2021 2022 klabu ya soka ya Yanga iliweza kutolewa na River United kwa kufungwa goli moja kwa Mkapa na ugenini kule Nigeria. Kwa hiyo Yanga tena msimu anaweza kukutana na River United. Bila kusahau Yanga Sports Club anaweza kukutana na Gaborone City ya Botswana. Bila kusahau Yanga anaweza kukutana na Red Arrow. Red Arrow kutoka katika nchi ya Zambia ni timu ambayo ilikutana na Simba katika kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki hatua makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo vile vile klabu ya soka ya Yanga inaweza kupangiwa Red Arrow, lakini pia Yanga inaweza kupangiwa Royal Leopard ya nchini Kenya. Bila kusahau kwa upande mwingine Yanga Sports Club anaweza kukutana na Cape Town ya Afrika ya Kusini. Bila kusahau Yanga anaweza kukutana na ASEC Mimosas, hawa ni kutokea katika nchi ya Ivory Coast. ASEC Mimosas ni timu ambayo ilicheza makundi ya kombe la shirikisho na Simba, ambapo mchezaji Stephane Aziz Ki alikuwa akikipiga, tayari ameshaagwa na Aziz Ki ametua Yanga. Lakini Yanga Sports Club anaweza kukutana na Casa Sport ya nchini Kameruni. Vile vile kwa upande wa Yanga Sports Club anaweza kupangiwa Asante Kotoko. Asante Kotoko ni timu kutoka katika nchi ya Ghana. Hakika watu wengi tunaujua mabala ya Asante Kotoko. Lakini vile vile Yanga Sports Club anaweza kupangiwa na Nigeles, hawa ni mabingwa kutokea katika nchi ya Niger. Kwa hiyo Yanga anaweza kukutana na Nigeles. Bila kusahau Yanga Sports Club anaweza kupangiwa APR ya nchini Rwanda. Hizo ndizo timu 11 ambazo Yanga anaweza kupangiwa mmojawapo. Sasa katika formation hii basi Yanga iwapo atafanikiwa kupita hapa, basi kwa upande mwingine atakwenda kukutana na wale 10 bora ambao Simba kule yuko nao. Lakini kwa upande wa Simba naye pia atawasubiria hapa pea moja ambayo itatoka katika timu hizi hapa, labda kama akipangiwa Gaborone City pamoja na Royal Leopard, basi mshindi mmoja hapo huenda akakutana na Simba. Kwa hiyo formation itakayotengenezwa hapa katika vilabu hivi, basi atakwenda kukutana na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hebu nenda eneo la comment kati ya Simba na Yanga. Je, ni timu gani ambayo unaiona ndani ya msimu ambayo itakwenda kufanya vizuri zaidi? Kwa sababu tumeanza kushuhudia baadhi ya sajili zikifanywa kwa Simba, tumeona wameshaanza kushusha majembe kama kina Moses Phiri na baadhi ya majembe mengine tayari yameshatua Msimbazi, kilichobaki tu ni kutambulishwa. Huku kwa upande wa Yanga Sports Club na wao pia tumeona wameshaanza kushusha majembe kama kina Morrison, wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa na mashindano hayo, wakina Razak Kambole na wachezaji wengine wengi wengi kama Aziz Ki. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona kuelekea katika mashindano haya atakwenda kuwa na mvuto wa hali ya juu. Sasa nenda eneo la comment ka comment, na kama huja like video hii embu like hapo. Ni kati ya Simba na Yanga, ni timu gani ambayo unaiona ikifanya vizuri zaidi ndani ya msimu? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.